Ibrahim Ajib, what a performance, kaingia kacheza katika kiwango bora kabisa. Unajiuliza ni kwa nini amekuwa hatumiki, lakini leo umeona alivyoingia, ameenda ametengeneza chances kadhaa. Kuna nafasi alimtengenezea Kapombe, kuna nafasi ambayo imetokea hivi sasa pia imetoka kwenye miguu yake. Kwa hiyo naamini Simba wakitulia, na narudia tena, Simba si mbovu, pressure ndo inaiandama Simba. Simba na kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri. Shida moja ni pressure, na kwa bahati mbaya kumekuwa na mazoea kwamba labda mchezaji fulani amekuwa hatumiki, basi asitumike tena. Umeona leo mtu kama Ajibu, watu walikuwa wameshaanza kusahau kuhusu matumizi yake, lakini leo ameletwa, ameweza kuonyesha kitu, na nimeona vijana wa Simba baadhi, mtu kama Yusufu Mhilu, mtu kama Dennis Kibu, unavyoona wanavyocheza, wanahitaji muda wa kuendelea kuaminiwa. Kama Simba inataka kuwa na amani msimu huu, wanapaswa kupunguza pressure ambayo haina ulazima kutoka kwa viongozi, lakini vile vile pressure, nimeona hata kwenye mitandao watu wakijaribu kukosoa benchi la ufundi na kadhalika, lakini katika mazingira haya ni mazingira ambayo yanapaswa kuleta umoja kunako klabu ya Simba. Kipindi ambacho wanahitaji kuwa na umoja kuliko vipindi vyote ni kwa sasa, kwa sababu ndizo zile nyakati ngumu ambazo umoja wenu unawaleta karibu. Tazama vibe la mashabiki leo, wamesubiri mpaka dakika za mwisho, hawakukata tamaa. Hiki ndio kitu ambacho wanapaswa kwenda nacho. Kwa hiyo naamini kikosi ambacho Simba wanacho wakiondolea pressure, wana performance nzuri.